Na hii ni ripoti ya W News kutokea hapa jijini Dodoma, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ripoti ni hii hapa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo amemtaka mtaalamu anayesimamia ujenzi wa mradi wa bwawa la kunyweshea maji mifugo linaloendelea kujengwa kwenye kijiji cha Kazania, halmashauri ya wilaya Mpwapwa mkoani Dodoma, kuwa na uhakika na kazi walioifanya, na kama ina makosa ni vyema wakafanya maboresho ili bwawa hilo liweze kujaa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Dr. Jafo ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea mradi na kujionea baadhi ya makosa ya kiufundi yaliyofanyika, hususan kwa kitendo cha wataalamu wao kuacha mkondo wa maji na kujenga bwawa hilo sehemu ambayo hakuna mkondo wa maji, ambapo mkandarasi huyo kutoka Tume ya Umwagiliaji alijitetea kwa kumwambia Waziri Jafo kuwa wamefanya utafiti wa kina na wameona eneo hilo walilojenga ndio sahihi na wana uhakika mvua za masika za mwezi Aprili 2023 bwawa hilo litajaa na mvua hizo. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Yote hii
Kwa hiyo una uhakika catchment hii itajaza maji hapa?
inajaza, Mheshimiwa Waziri,
Maana ile mtaalamu wa umwagiliaji, mimi sio mtaalamu wa umwagiliaji.
inajaza tupo hapa Mheshimiwa Waziri
Inajazwa. Kwa hiyo unaniambia kwamba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 4 nikija nitakuta bwawa limejaa.
kabisa,
Kwa sababu hapo ndo kipindi cha tuna uhakika kipindi cha masika.
ndio
Kwa hiyo una hakika maji hapa yanajaa.
yanajaa.
Wewe uko ofisi gani?
Kwa niko pale pale wilayani, ila ni watume wa umwagiliaji.
Watume umwagiliaji.
Ndio,
Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikwambie mwezi wa 4 mimi nakuja Mpwapwa. Sawa?
ndio, karibu.
Na ajenda ya kwanza tunakuja kuangalia mvua za masika zimekuja na bwawa limefanyaje? Limejaa. Sina shida ya ajenda ya nini? Ya kitaalamu. Sina shida naye. Mimi naheshimu sana utaalamu. Shida yangu ilikuwa ni kwamba jicho langu nilikuwa naangalia naona mmeacha mkondo wa maji, mmekuja kujenga ambao mkondo wa maji hakuna.
Ndio
Shida yangu inaeleza mvua ikinyesha maji yatapita, yataporomosha maji huko wakati bwawa lenu halina maji. Hiyo ndio shida yangu. Lakini wewe umesema kwa catchment hii maji yatajaa.
inajaa.
Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 4 nataka nije hapa, nije kuangalia mvua zilivyonyesha. Sawa? Mvua zilivyonyesha alafu bwawa limejaa, sawa? Halina shida ya aina yoyote, isipokuwa kwa sababu tunaenda kitaalamu na mimi nimeona kule kuna mkondo wa nini? Wa maji. Na mwezi wa 4 inshallah Mungu akijalia nikija nikikuta maji hakuna, Tume ya Umwagiliaji inabidi mtengeneze fedha ya kutengeneza tena hili lambo maji yapatikane. Unanielewa?
Ndio,
Mimi hapa sina shaka value for money. Sina shaka aina yoyote. Shaka yangu ni kwamba mimi sio mtaalamu wa umwagiliaji, lakini jicho langu linavyonieleza na ninavyojua jiografia ya Dodoma, kiwango cha mvua ni kichache kulinganisha na maeneo mengine. Lakini jicho langu linaeleza kwamba kule kuna mkondo wa maji ambao mmeuacha pembezoni, mmekuja katika kujenga catchment na sioni mkondo wa nini ukishusha, isipokuwa mnategemea kwamba hii catchment ndio ijaze bwawa. Wasiwasi wangu ni kwamba hili bwawa halitojaa, lakini we mtaalamu umesema nini mlivyofanya hapa ndiyo sehemu sahihi, pale bwawa lingekuwa na siltation. Hiyo ni utaalamu, na mimi siwezi kucompromise na nini na utaalamu. Lakini mimi ungeniambia nitengeneze bwawa, ningeanzia pale maji yafaje yanaposhuka. Na wasiwasi nyinyi mtapishana na maji, maji yanapita, bwawa halijai. Wasiwasi wangu usiwe mradi ambao nini White Elephant Project, mradi mzima hauna maji. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia mwezi wa 4 tutasubiri mvua hizi ndogo ndogo na mvua ya masika nini zitapoisha, tutakuja kuangalia bwawa.
sawa.
Nikija hapa nikikuta bwawa halijajaa na halmashauri ya Mpwapwa waliomba fedha ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya makamu wa rais imetoa fedha, wataalamu mmefanyaje? Mmeshauri, bwawa limejengwa lipo, bwawa halijajaa. Tume ya Umwagiliaji itawalazimu eneo hili mtenge fedha nyingine, mtengeneze bwawa kwa ajili ya wananchi nini wapate nini, kwa sababu hiyo itakuwa sio kosa la halmashauri, sio kosa la ofisi ya makamu wa rais, isipokuwa kosa la wataalamu mlioshindwa kutuelekeza vizuri. Mungu akijalia bwawa likijaa maji vizuri, hatuna shida.
Ndio,
Sawa? Kwa vipimo mlivyopima kwa bwawa litajaa, hatuna shida, isipokuwa mimi nilikuwa na wasiwasi huo tu. Lakini kusema ukweli, kwa kazi iliyofanyika hapa nimeridhika, kazi nzuri. Je, kazi ya stone pitching itafanyika kote kule?
hapana, kwengine hatuwatumii.
Hamweki.
Ndio,
Je, mtakuwa na uhakika gani ili nani embankment haitopasuka?
haipasuki.
Kama tukisogea pale ungeona vizuri kwa sababu tumechimba ile kule.
Spillway iko wapi? Utoro ndo wa maji kutoka kule. Kwa hiyo mna uhakika kabla nani maji yatakuwa yanatoroka. Kwa hiyo mna uhakika hapa bwawa hili litakuwa na maji muda wote. Twende tukacheki basi kule.